Mari.
Now, a section of Muslim clerics have welcomed President William Ruto's decision to abolish the six vetting requirements for border communities. Speaking during his recent development tour of northeastern Kenya, President Ruto signed a presidential proclamation on the registration and issuance of identity cards to residents of border counties. The clerics hailed the move as historic and a demonstration of the government's commitment to fostering equality among all communities.
Nampatia kongole gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir kwamba yeye pia hapendi kuona kwamba wananchi wanabaguliwa katika misingi ya sampuli aina yoyote, na amekuwa mstari wa mbele kutetea hili ndani ya bunge. Wakati alipokuwa ni mbunge alitetea sana masuala mazima ya haki za watu katika misingi ya kila aina. Hapa ni sehemu ambapo kwamba tunakaa makabila yote hapa Mombasa, tumebeba makabila yote hapa. Kwa tukizungumza masuala mazima ya haki kwa watu wote, Mombasa ni mmoja katika gatuzi ambao linaheshimu usawa kwa watu wote ambao ni raia wa Kenya.
Mtu ikiwa amekwenda na stakabadhi zake, wale wataalamu waweze kufanya uchunguzi wao, na isiwe ni ID peke yake, hata katika pasipoti pia mambo vetting yaweze kuondoshwa. Kwa hiyo tuwaomba kwamba hii kauli au hii amri isiwe ni North Eastern peke yake, iwe ni Kenya nzima kwa wale ambao kwamba wanaofanya vetting kulingamana na stakabadhi kama hizi, ambao ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata stakabadhi kama hii.
Kuna mechanism mimi naamini kwamba oda ya rais haitoki tu katika barabara, inafanyiwa utafiti, ndio oda ya rais, rais anatoa oda kwa wananchi wake. Kwa hivyo lazima rais alishauriana na department tofauti tofauti za serikali, ndio maana akatoa hiyo executive order kwamba vetting ifanye nini, iwe abolished.
Now, residents of New Ward, Mwingi Central